TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Ni mimi si mwingine mtaalamu wako, mtaalamu Mandai. Kama ilivyo kawaida, mara nyingi nakuletea mafundisho mbalimbali na hakika kabisa kwamba utakuwa unajua kitu ambacho nakuletea, na inawezekana kabisa unafahamu kwamba mara nyingi mimi naleta masomo mbalimbali. Mara muda mwingine naleta masomo ambayo yanahusiana na mambo ya mimea, lakini kuna siku nyingine nakuja na mambo ya ndoto, lakini leo nataka kuja na somo inayohusiana na mambo ya saini. Saini ni vitu vilivyomo kwenye mwili wako. Kwenye mwili wa mwanadamu kila mmoja anazaliwa ana saini yake, yani ana kiwakilishi chake, na hivi saini zilizopo kwenye mwili wa mwanadamu zina maana yake. Maana yake tunazungumza kwamba kuna mtu mwingine anazaliwa kama vile kilema, ama tuseme tunazungumzia labda nimezungumzia vibaya kama kilema, lakini nazungumzia kama vile alama. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anazaliwa anakuwa na kidude kimeota kwenye kidole cha mwisho. Kuna mwingine anazaliwa anakuwa na kitu kimeota kwenye ngozi yake, lakini mwingine anatoa saini kwenye upande wa uso, yaani kunakuwa kuna vijialama vinajitokeza kwenye uso. Kuna ambavyo vingine vinatoka juu kwa upande wa juu, kwenye upande wa paji la uso. Kuna mwingine inakuja kwenye chini, inakuwa na kidude kinakuwepo kwenye chini ya jicho. Kuna mwingine inakuwepo iko pembezoni mwa katikati ya pua, mwingine iko inakuwa pembezoni mwa pua, mwingine inakuwa iko pembezoni mwa mdomo, mwingine inakuwa iko chini ya kidevu, kingine inakuwa yaani vitu vyote kila mmoja anakuwa na saini yake. Sasa hivi vinosi wanavita ama vialama vinawakilisha, yani vinakupa tafasiri. Unajua hata kwenye upande wa mapenzi ama kwenye upande wa ufanyaji kazi, kwenye upande wa kila kitu kinakupa alama. Ndio maana kuwe na kila mmoja huwa anajulikana tabia zake kutokana na kitu alichonacho kwenye mwili wake. Hii ni taaluma, yaani hii ni taaluma ambayo imejificha kwa kila ambaye hanajua taaluma yake ikoje. Kwa mfano mimi nashughulika na mambo ya tiba, nashughulika na mambo ya tiba ambayo zamani ilikuwa kwamba hauwezi kumpima mtu kwa kutumia vipimo vya kisasa, unatumia kumpima mtu kwa kutumia jinsi sura yake ilivyo, ama viganja vyake vya mkono, ama alama aliyoko nayo kwenye mwili wake, unajua tafasiri ya tatizo linalomsumbua. Sasa zamani ikawa inaonekana kwamba ukitumia taaluma hiyo unaonekana umeingia kwenye ghaibu, kwenye kufahamu vitu visivyoonekana kwa macho. Lakini kumbe hii ni elimu ambayo watu wengine wengi wanayo, kuna wengine hawana. Sasa nikizungumza hivi ina maana moja kwamba nataka nikueleze saini alizonazo mtu. Nataka nianze na saini za usoni. Hadi siku ninavyozidi kwenda nitaeleza saini mtu ambazo zilizopo kwenye mwili wake. Kila mmoja anakuwa na alama yake, na hata wewe ambaye unaangalia hichi kipindi una alama kwenye mwili wako ambayo inawezekana umezaliwa kujua ulipata hiyo alama kipindi gani, ya unakuwa unaikuta tu hiyo alama. Na hizo alama ni saini, yani inaonyesha kabisa, inakuwakilisha tabia zako, namna utakapoishi duniani, utaishi vipi, utakuwa na mapenzi na watu, utakuwa na chuki na watu, watu watakuchukia, watu watakupenda, utakuwa na uongozi kwenye kazi, utakuwa na uongozi kwenye shughuli zako, utakuwa uongozi kwenye kijamii, utakuwa maarufu, utakuwa kila kitu ambacho unachokiona kwenye mwili wako wewe haujafahamu umekipata pataje, jua wazi ni sign, yani jua wazi kwamba ni alama ambayo inakuelekeza, yani reflector inakuelekeza mambo mengine ambayo inawezekana kwamba uyafahamu. Sasa leo nataka nikueleze kitu ambacho kipo kwenye uso ambaye unawezekana unamuona ama wewe mwenyewe unao. Kwa mfano labda nikueleze, kuna kiongozi, kuna mwanamuziki maarufu tu hapa wa kike yuko hapa Tanzania. Ana kialama kwenye mdomo wake wa juu, yani kwenye lips yake kwa juu yake ana kijialama. Hichi kialama nacho kinatoa tafasiri, yani tafasiri yake kwamba ni mtu kialama ambacho ukiona mtu ana kialama juu ya mdomo, yani juu ya mdomo kwenye lips juu yake kuna kialama, yani kama kidoti wanakiita kwamba kinosi ama wanakiita kuna majina ambayo wanatumia kisayansi, lakini kwenye upande wetu sisi wa Kiswahili tunasema kama kisunzua hivi, lakini tu mfano wake kama kisunzua kinakuwa kiko juu ya mdomo. Sasa kwenye mdomo ukiona kimekaa juu ya mdomo, yani kimekaa juu ya mdomo, ina tafasiri yake. Ukiona imekaa juu ya paji imetafasiri yake. Lakini nataka nikuanzie juu ya paji afu nitafika mpaka kwenye juu ya mdomo, ambaye mwanamuziki mmoja maarufu yuko Tanzania Anacho, nitakueleza tafasiri yake, lakini pia nitakueleza na tafasiri ya mheshimiwa mmoja ambaye ni DC ambaye yuko kwenye serikali hii ya awamu ya tano, ambaye naye ana kidoti juu ya mdomo wake, naye ana tafasiri yake. Nitakuelekeza tafasiri yake ni nini. Hii nimekuelekeza watu ambao wa kuangalia, yani ni kioo. Sasa nitakueleza kwa mtu ambaye inawezekana kwamba umfahamu ama wewe mwenyewe unacho, labda kwenye mtu ukimwona ana kialama juu ya paji la uso, manake kwamba mtu huyo ana hasira. Yaani ukimwona mtu ana kialama juu ya uso, huyo mtu ana hasira na mwenye roho ya kuchukia haraka. Yaani kusema kwanza ana hasira, lakini pia ana roho ya kuchukia na kuendelea kwa muda mrefu. Yaani hasira zake zinaendelea muda mrefu. Yaani kuna watu ambao ukiwakorofisha hasira zao zinakuwa haziishi haraka, zinachukua muda mrefu. Na huyu mtu anaweza ukaona kwamba amemaliza, anacheka kila kitu, lakini kumbe bado analo lile, asahau yani kitu ambacho utakachomfanyia ama ubaya utakaojitokeza, yani amalizi mapema. Mtu yeyote ukimwona ana kidoti juu ya paji la uso, nadhani kama hiki alama ambacho nachokionyesha, jua wazi kabisa huyu mtu anakuwa na hasira na ana roho ya kutokusahau. Nitakuwa nimeeleka vizuri. Lakini vile vile ukiona mtu ana kidoti juu ya paji la uso, lakini kwa pembeni, yani kwenye jicho kwa juu yake kidogo, huyu mtu atakuwa ni mfugaji, anasemaje, ni mtu ambaye anayetumia mali sana. Yani akipata hela, yani atulii mpaka ziishe. Yani huyu mtu anakuwa kwamba akipata hela, yani atulii mpaka ziishe. Yani maana yake ni mtu ambaye hutumia sana, na hata kama ukimwendea unahitaji msaada, haoni shida kukupatia. Ni mtu ambaye mwenye roho nzuri, lakini pia ni mfujaji, yani ni mfujaji wa vitu. Kama ni mwanamke, unaweza ukanunua vitu vingi ukaviweka ndani kwa ajili ya chakula kitu cha ajabu, ukiondoka ukirudi unakuta kwamba ameshagawagawa au ameshawapa. Yani mtu yote akiona analalamika tu, au ni shida hii kumpa au ni shida kumpa. Yani mtu huyu anaitwa mfujaji wa mali, japokuwa kwamba anakuwa na roho mzuri kwa ajili ya kuwapatia watu ambao wenye shida na watu ambao wanalalamika, lakini tunamuita kwamba ni mfujaji wa mali kwa sababu hawezi kujua kwamba kesho, yani afikiri kwamba kesho mimi nitakula nini ama hii ni kwa ajili ya akiba, hanaga hiyo. Nitakuwa nimeeleweka vizuri. Lakini haya ni tafasiri ya kiunajimu, wanasema kwamba ni astrologist, kwenye upande wa kiastrologist kutambua saini zilizopo kwenye mwili. Sasa sikulazimishi kubali, lakini mimi nakueleza kitaalamu. Na bahati nzuri kwamba mambo ya kiastrologist hayako Tanzania wala siko nayo mimi, yako kitaalamu. Wale wataalamu ambao wanafahamu astrologist watakuwa wanafahamu, na wale ambao wamesoma mambo ya astrologist watakuwa wanafahamu. Na mimi nakueleza vitu ambavyo vya kitaalamu. Sio kila mmoja anafahamu vitu, na inawezekana kwamba wewe unacho afu unasema mbona mimi sina tabia hiyo. Hakuna mtu anayefahamu tabia yake. Hata mtu mjinga hawezi kujijua kwamba yeye ni mjinga. Hata mtu mshamba hawezi kujijua kwamba yeye ni mshamba. Hata mtu mwenye roho mbaya hawezi kujijua kwamba ana roho mbaya. Watu ndio anayemfahamu kwamba huyu ana roho nzuri, huyu ana roho mbaya. Kwa sababu hata yule ambaye mwenye roho nzuri hawezi kujijua kwamba ana roho nzuri. Yule ambaye mwenye roho mbaya kwamba mimi mbona niko vizuri tu, watu mimi mbona roho yangu mimi sina hasira. Hata mtu ambaye ana hasira mbona mimi niko fair tu. Hiyo ndio jinsi ilivyo. Ila watu wanayekuzunguka ndio wanajua tabia yako iko vipi. Sasa mimi nakueleza vile vitu ambavyo mtu anavyo, na ukiona kwamba watu wengi unagombana nao, wengi wanakuchukia, wengi wanakufuata, kuna saini ambayo wewe unayo lakini wewe huwezi kuifahamu. Sasa tunakuja kwenye upande wa pua kwa juu ambayo inakaribiana na jicho, yani kwenye upande wa pua kwa juu ambayo inakaribiana na jicho, mtu huyo ni mwaminifu sana. Yaani huyo mtu ni mwaminifu, awe kazini au awe kwenye mahusiano au awe kwenye ofisi, au mtu ambaye iwe sehemu yote ambaye huyu mtu ni mwaminifu sana, hata kwenye ndoa, hata kwenye mapenzi. Kwa mfano kama ni mwanamke ukimwona ana kidoa, yaani ana kitu kwenye pua kwa juu ambaye inakaribiana na jicho, huyu mtu ni mwaminifu sana. Ni mwaminifu kwenye mapenzi, ni mwaminifu kwenye ndoa, ni mwaminifu hata ukimkabidhi mali ama hata akikueleza kitu, jua anakueleza kitu cha ukweli, ni kitu ambacho cha kukiamini. Na hata kama anaongea uwaga si mzushi. Yaani kuna watu wengine wanakuwa ni wazushi. Yaani anaweza kawa amechukua maneno huku na huku akayapeleka sehemu huku. Yaani haoni shida kutunga maneno. Sasa huyu yeye ni mtu ambaye mwenye kuzungumza vitu ambavyo ana uhakika navyo.
Kama akiwa ni mwandishi, ni mtu ambaye anaandika kitu ambacho ana uhakika nacho, hakina mashaka yoyote. Na akiwa ni mke, akikueleza kitu anakueleza kitu ni cha ukweli, na ukimwamini, yani chochote, hata kama akikwambia bana, ukimweka ndani kama ni mke, jua kabisa kwamba ni mke wako, na hata kama ni mpenzi, jua kwamba ni mpenzi wako. Hanaga kuwa na watu wengi wengi. Tukija kwenye hapa kwenye jicho kwa juu, inawezekana kwamba upande wa kushoto akiwa na kidoti kwenye upande wa jicho, upande wa juu, huyu mtu ni mtu ambaye mtu mwenye uwezo mkubwa, yani mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri, uwezo mkubwa wa kukujua, uwezo mkubwa wa kifedha, uwezo mkubwa wa kutambua, yani vitu vingi, ana uwezo wa kujua vitu vingi. Kwa mfano kama ni swala la unaongea naye hivi, wewe unahisi kwamba unamdanganya, yeye ana uwezo wa kukujua afu kuficha kile ambacho anachokijua kwako. Yaani ana uwezo wa kukujua na akaficha kile ambacho anachokijua. Unajua kuna mtu mwingine unaweza ukawa unaongea naye afu anajua, unaweza ukawa anajua, yani wewe unaongea naye unajua kwamba huyu mimi ananijua ninachokiongea. Yaani sura yake inakutafasiri kwamba ninachokiongea ananijua kwamba namdanganya. Sasa huyu mwenye kidoti cha juu ya jicho, huyu mtu anaweza kawa anajua unachomwambia kama ni uongo, alafu akuoneshi kwamba anajua. Yaani anaonesha sura ambaye ya kuonesha kwamba kukuaminisha kwamba hajui kitu, na akaendelea kukuchota mambo yako mengi. Yaani kama vile ni mtu ambaye tunamzungumzia usalama, yaani mtu ambaye usalama anapokususpect wewe, ajioneshi ule usalama wake, yaani ile intelijensia yake ajioneshi kwamba mimi ninakuchunguza. Yaani anakuaminisha kwamba yeye ni bwege, ili mradi kwamba aweze kupata mambo mengi kwako. Kwa hiyo ukimwona mtu ambaye ana kidoti juu ya jicho, yani juu ya jicho, huyu mtu akisha kama unaongea unakuwa makini sana, kwa sababu ni mtu ambaye ni makini sana, ni mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa wa kufahamu mambo mengi. Na huyu mtu ambaye mwenye kidoti, hata kama anataka kufanyiwa ubaya, anakuwa na uwezo wa kuweza kutambua mapema kabla huo ubaya kumfikia. Lakini pia hata huyu kwenye upande wa uwezo wa kutreat, yani kutibu, kama anakutibu, ukiona mtu awe ni mganga ama ni daktari, mganga na daktari ni mtu mmoja sawa, lakini kwa tulivyozoea kwamba mganga ni mtu ambaye anashughulika na mambo ya mimea, na daktari tumezungumzia kwa tumezoea Tanzania kwamba ni mtu ambaye anashughulika na mambo ya conventional medicine, mambo ya dawa za kizungu. Sasa ukimwona kwamba ana kidoti juu ya jicho, jua kabisa kwamba ana uwezo wa kuponyesha. Na hata kama awe mwanamke, kama yuko nyumbani, wewe umeumia, anataka kukukanda kwa kutumia maji ya moto tu ama kufanya chochote, mruhusu akukande, utapona haraka. Ana uwezo mkubwa wa kimwili namna kuweza kukutibu. Na huyu mtu ana uwezo mkubwa hata kuishi na mwanamume bila kuonesha madhaifu yake. Yaani ana uwezo mkubwa wa kuweza kuishi na mwanamume bila kuonesha madhaifu yake. Unajua kuna watu wengine unaweza ukaishi na mwanamke ukajionyesha madhaifu yako mapema. Unaweza ukaishi na mwanamke anaweza kaishi na mwanamume akaonesha madhaifu yake mapema. Sasa huyu mtu ambaye mwenye kidoti juu ya jicho, huyu mtu aoneshi madhaifu yake, yani ana uwezo mkubwa wa kuficha madhaifu yake alionayo. Unajua swala la kuonesha madhaifu, hata uko kazini ama uko sehemu yoyote, hautakiwi kuonesha madhaifu yako. Yani hakikisha unajua madhaifu yako. Sasa watu wengine wanakuwa hawajui kwamba mimi nina madhaifu gani. Kwa hiyo huyu mtu mwenye kidoti, mtu ambaye mwenye kufahamu madhaifu yake, ni mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa wa kufahamu mambo mengi. Hana mambo mengi ambaye yametanuka sana, lakini kutokana na namna ambavyo tunataka tueleze ili kuweza kupata kuchambua mambo mengi, basi utakuwa umenielewa vizuri. Lakini tukija kwenye kuna mtu mwingine ana kidoti juu ya kope, yani ana kidoti juu ya kope yenyewe. Huyu mtu ni mvumilivu kwenye huyu mtu ni mvumilivu, lakini pia mwenye furaha kwenye ndoa. Kwanza ni mvumilivu, lakini pia ana furaha kwenye ndoa. Unajua kuna mtu mwingine hata kama unaishi naye kwenye ndoa, mwanamke unaweza kuwa unaishi naye kwenye ndoa hana furaha. Yaani unahisi huyu mtu anipendi, huyu mtu ameingia sehemu sio sahihi, yaani haoneshi furaha ya kuwepo na wewe. Sasa hii ni tatizo. Wanawake wengi hawajui, wanawake wengi wanavunja ndoa zao ama wanakosa mapenzi kwa waume zao kwa sababu hawaoneshi furaha walionayo. Na hata wanaume pia Wengi huwa wanavunja ndoa zao ama wanakosa mahaba ya kutosha kutoka kwa wanawake zao kwa sababu hawakubali, hawaonyeshi furaha ya kuwepo na huyo mwanamke. Yaani unashangaa wako watu kwenye ndoa ya watu wawili, lakini mmoja haonyeshi furaha kuwepo na mwenzie. Yaani akirudi unakuta kwamba ametulia tu, yani haonyeshi kwamba mwenzangu amerudi kazini au mwenzangu nimesharudi kazini niko na mwenzangu, haonyeshi kwamba ile shamla ya mapenzi ya watu hao wawili, yani unaonekana kwamba hana majonzi ndio unaishi kwamba labda amekorofishwa kazini, hapana, labda anaumwa, hapana, au amechoka, hapana. Yani siku zote haonyeshi furaha ya aina yoyote. Hii ni tatizo kubwa. Sasa huyu mtu ambaye mwenye kidoti juu ya jicho, jua wazi kabisa huyu mtu ambaye kwanza ni mvumilivu, lakini ni mtu ambaye mwenye furaha kwenye ndoa yake. Yaani ni mtu ambaye anaonyesha furaha kwenye ndoa yake. Na huyu mtu tumezungumzia mvumilivu, awe ni mwanamume anaweza kaishi na mwanamke, huyu mwanamke akawa ni kicheche sana, hatulii nyumbani, lakini utahisi kwamba kama amelogwa kwa lugha nyingine, au amelishwa limbwata kwa lugha nyingine. Yaani yuko na mwanamke mpaka ndugu anakuja na kaa vikao bana, akai huyu ndugu yetu sio nini, lakini yeye yuko na mwanamke. Na mwanamke vile vile ukimwona ana kidoti juu ya jicho, jua wazi kabisa ni mvumilivu sana na ana furaha kwenye ndoa yake ama kwenye mahusiano yake. Huyu mwanamume hata akiwa poyoyo kiasi gani, mpigaji, yani mpigaji maana yake kwamba mkorofishaji, mnyanyasaji, atulii nyumbani, malaya, muhuni, lakini huyu mwanamke yupo tu na haonyeshi dalili zozote za kukwazwa. Hii ni saini ambazo napenda nizionyeshe, nizieleze kwa watu mbalimbali ambao sura zao zinaonyesha hizo saini ambazo tumependa kuzungumzia kwa hii leo. Tumezungumzia viliopo usoni, lakini ziko tafasiri nyingi, ziko mkononi, kwenye kiganja, mistari hii yote mistari unaona. Kuna wengine wana vialama kwenye paja, kuna wengine wana vialama kwenye tako, kuna wengine wana kialama juu ya mgongo, kuna wengine wana kialama nyuma ya shingo, kuna wengine wana kialama kwenye kichwa, wengine wana kialama kwenye kitovu, wengine wana kialama juu ya kinena, wengine, yaani kila mmoja ana kialama chake na kila mmoja ana tafasiri yake. Hebu tuendelee kuangalia Mandai TV uweze kujua vitu vingi ambavyo vimejificha na uweze kujua namna ya kuweza kuishi na mtu, lakini pia kuweza kumjua mtu ambaye wewe usiyemjua tabia zake na kuzijua tabia zake.